Viwango vya kimataifa ambavyo wamekwishapitia, inawezekana tusingalikuwa na hata shilingi ya kuweza kuwalipa. Wamekuja Tanzania kufanya michezo hii kwa sababu ya upendo mkubwa sana pia walionao wao kwa nchi yetu, lakini kwa upendo mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi mengi sana. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo tunawasindikiza kwenda kule Rwanda, kwenda kwenye michezo ya robo finali ya Africa Basketball. Hii kama alivyosema mkuu wa wilaya haijawahi kutokea. Naomba kwa dhati ya moyo tuwapigie makofi Wizara ya Michezo kwa kazi nzuri ambayo wameendelea kuifanya katika taifa letu, na salamu zetu pia zimfikie Mheshimiwa Waziri wetu Paul Makonda kwa kazi pia ambayo jana nimeona amepokea wageni, lakini pia na leo tena tunawasindikiza wenzetu kutoka hapa Tanzania kwenda Rwanda kwenda kuonyesha mambo mazuri ya basketball. Pigeni makofi mengi sana. Sasa mimi ahadi yangu, ndugu yangu Hashimu na ndugu yangu Sisco na wachezaji wote, ahadi yangu, mkifanikiwa tu na kocha, mkifanikiwa tu kupenya kwenye hilo tundu kwenda moja kwa moja kwenye nusu finali, mimi mkuu wa mkoa na wenzangu akiwemo mkuu wa wilaya tutawakabidhi milioni 50 kama sehemu ya ushindi wa kazi nzuri. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kocha huko hapa, utakaporudi nataka ukutane na wakurugenzi na wakuu wa wilaya katika halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam ili tujenge uwanja mmoja mkubwa wa basketball ambao utaalika wenzetu wengine kuja kufanya michezo hapa. Nani kama Dar City? Dar City oye! Lakini mwisho tunawatakieni kila la heri, mna baraka zetu kama Watanzania, mna baraka za wizara. Tulipaswa kuwa na mheshimiwa waziri hapa, lakini yuko Dodoma kikazi. Lakini vile vile mna baraka zote za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nitoe wasaa kwenu wana Dar es Salaam, sasa ni muda mwafaka, mkimuona kijana yoyote ana kipaji kizuri kwenye basketball, nileteni ofisini ili tuweze kumwendeleza kijana huyo. Mkimuona kijana yoyote ana mapenzi mazuri na basketball na ana viwango anavionesha, mleteni ofisini ili tuweze kumkuza vizuri, tumkutanishe na manguli hawa wa dunia ili waweze kuona Watanzania kwamba kumbe tuna vipaji vizuri sana. Na mimi sikuwahi kujua kama Tanzania tuna watu warefu namna hii, na sikuwahi kujua kama tuna watu ambao wana vipaji vikubwa vya namna hii. Hashim nafahamu alikuwa kule Marekani, angeweza kubaki huko, lakini kwa mapenzi mema akasema hapana, natua kwenye ardhi ya Dar es Salaam kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wengine wote hawa ambao wako hapa, watu ambao hata Kiswahili hawajui, lakini wamefurahi kuja Tanzania kujoin na timu ya Dar City ili waweze kuenda kuleta ushindi wa Watanzania. Baada ya kusema haya, sasa naomba nikabidhi bendera kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini zaidi pia kwa niaba ya Wizara ya Michezo ili kuende kuwakapeperusha bendera hii kule Rwanda. Hashim. Oye! Piga makofi kwa Dar City, piga makofi. Haya, bendera hii ndugu zangu ikawakilishe uzuri wa Tanzania tunapokuwa kwenye taifa jingine, lakini ni alama kwamba mnakwenda kurudi na ushindi.
Ya basketball ya Dar City ambaye ilienda South Africa kwenye ligi bora ya Afrika, wakafanikiwa kuingia robo finali, wanakwenda Kigali kucheza robo finali kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania. Tuna kila sababu ya kukushukuru mkuu wetu wa mkoa kuwakabidhi bendera kwa niaba ya Watanzania wote zaidi ya milioni 65 wanaokwenda kuwaombea dua. Lakini wewe ukiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais kwa niaba ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wa michezo, tunakushukuru. Pigeni makofi mengi sana mkuu wetu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hao watu tulikuwa tunawaona wakicheza Afrika Kusini, wengine unawaona hapa walikuwa na paa hewani, picha zilikuwa zinaonekana wakidanki hewani kwa hewani. Leo wako hapa pamoja na sisi na mkuu wetu wa mkoa unawasindikiza.